Hizi ndizo dalili za mwanamke malaya. Blaza, ukiona hizi dalili kwa mwanamke yoyote, kama una lengo la kumuoa, gairi, usimuoe, ni malaya huyo. Na wewe mwanamke, kama una tabia kama hizi, badilika uolewe kama una lengo la kuolewa. Namba moja, blaza, kwanza malaya ni gharama kuishi naye, hata kummiliki tu ni gharama. Malaya yeye anachokifuata kwako ni cha mfukoni mwako. Kama huna cha mfukoni, hauwezi ukakaa na mwanamke malaya, hata kupiga naye story huwezi. Malaya ni mtu wa starehe. Kama wewe sio mtu wa starehe, wewe na malaya hamwezi mkaendana hata siku moja. Hauwezi ukakaa meza moja na malaya, hauwezi ukapanga chochote. Malaya anapenda starehe, anapenda kutumia gharama. Ukiona mwanamke anapenda hela kuliko upendo, ukiwa huna hela ya kuthamini, ya kujali, huyo ni malaya blaza, kimbia. Namba mbili, malaya hana aibu. Kwanza mwanamke malaya unaweza kukuta pale mtaani kagombana na kila mtu, amenuniana na wamama, amenuniana na wababa wa pale mtaani. Matusi na maneno machafu yanayotoka mdomoni mwake ni kitu cha kawaida sana. Malaya wana matusi sana, wana maneno machafu na maneno ya ajabu. Ukiona mwanamke ana kauli za ajabu ajabu, ujue ni malaya. Kwanza malaya hata ukimchukua ukampeleka geto, mwanamke wa kawaida ambaye anajielewa, ukimpeleka geto, unaweza ukakuta kakaa kwenye kiti au kwenye kochi, lakini yeye malaya anapitiliza moja kwa moja kitandani, unamkuta ameshapanda kwa sababu anajua kilichompeleka. Malaya hata kuvua nguo ya ndani mbele yako wewe, amekutana mara ya kwanza, haogopi. Mara ya kwanza tu amekutana na wewe, haogopi kuvua nguo. Malaya ni wajuaji, ni waongeaji, wanaifanya nafahamu kila kitu. Unakuta mwanamke anashabikia eti mpira, mwanamke anabishana na wanaume kwenye mambo ya mpira. Blaza, huyo mwanamke muogope sana. Mwanamke ana uwezo wa kupanga hadi kikosi cha Real Madrid, timu za nje Ulaya huko, kikosi cha Arsenal anapanga vizuri. Huyo mwanamke muogope sana. Namba tatu, malaya wanapenda sana kuchora tatu au kuweka pini kipuani. Huo ni kama utambulisho wa shetani wa kuwaweka muhuri watu wake, ila sema hawajui tu. Malaya wanapenda kutumia hivyo vitu, kuchora tatu au kuweka pini kipuani. Waogope sana hao wanawake. Namba nne, malaya hawezi kuhusisha mahusiano yake na wazazi. Kwa mfano, ukimtongoza malaya hawezi akakwambia twende nikakutambulishe kwetu. Ni amenyamaza kimya, anaendelea na mahusiano na wewe. Ukiona mwanamke yoyote umeanza naye mahusiano hajawahi kukwambia niwashirikishe wazazi mahusiano yetu, blaza, huyo ni malaya. Mwanamke anayejielewa lazima aseme twende ukajitambulishe kwetu nioe. Lakini malaya yeye hayo mambo hanaga kabisa. Akianzisha mahusiano na wewe ni ameanzisha tu, yakiisha ameisha. Hakuna mzazi anayejua kwamba uko na yeye. Namba tano, wanawake wahuni au wanawake ambao ni malaya mara nyingi huaga wanapenda kutoa sana na namba za mama zao kama wanaishi na mama zao. Yaani huyo mwanamke malaya kama anaishi na mama yake, anakupa na namba ya mama yake, anasema ukinikosa mimi mpigie mama yangu, atakwambia wapi nilipo. Asilimia kubwa ukimpigia huyo mwanamke akawa hapatikani, alafu ukampigia mama yake, utasikia mama yake anakwambia amelala au anafua. Sasa siku moja fanya hivi, ukitaka kujua huyo mwanamke ni malaya, muite huyo mwanamke geto. Akishakuja mpigie mama yake, muulize mtoto wako yuko wapi? Utasikia mama yako atakavyokuambia amelala. Ndio ujue kwamba ni muhuni huyo mtoto wake, hata mama yake anamjua. Namba sita, malaya hapendi ndoa. Yaani asilimia kubwa malaya huaga hawapendi ndoa. Unaweza ukamzalisha malaya halafu ukamwambia basi nikuoe, nimeshazaa na wewe, anakataa, ila anataka uwe unahudumia mtoto tu. Malaya wengi sasa hivi wanatumia hiyo mbinu, akishazaa na wewe anakataa umuoe, ila uwe unahudumia mtoto tu. Unakuta huyo mtoto na baba hao watatu wote mnamtumia hela. Kwa hiyo hawapendi kuolewa, malaya hawapendi ndoa, ni wanahangaika na miili yao tu. Kila siku ana wigi hili, ana viatu hivi, ana simu hii, ana pochi hii. Malaya ndo wako hivyo. Huyo mwanamke anapenda vitu vipya vipya vya gharama, muogope sana. Namba saba, hapendi kupika au hajui kabisa. Utasikia mimi siwezi kupika, siwezi kufua. Sisi wanaume tunawatafuta wanawake kwenye maisha yetu ni kama wasaidizi. Mimi nimerudi nyumbani, siwezi kufua, siwezi kupika. Nimekuoa wewe mke wangu, uzifanye hizo kazi. Sasa wewe unasema huwezi kupika, wewe malaya wewe. Au mimi nimekuoa ili unisaidie hizo kazi, afu na wewe unatafuta mfanyakazi unamweka ndani. Sasa si bora nimuweke mfanyakazi, wewe utoke. Wewe una kazi gani ndani? Namba nane, hauwezi kushika simu ya mwanamke malaya, anakataa, anasema tumia simu yako. Mpo kwenye mahusiano afu anakataa ushike simu yake. Ina nini? Namba tisa, malaya ana marafiki wengi sana. Ukitaka kujua huyo mwanamke kama ni malaya, siku moja uje ugombane na marafiki zake, halafu waambie wale marafiki zake, nyie malaya nini nyie? Nyie ni malaya tu, mke wangu ndo anajielewa, ndo anajitunza. Utapata majibu siku hiyo hiyo kwa hao unawatukana, unawaambia malaya. Watafunguka kila kitu. Namba 10, ana marafiki wa kiume alafu anasema tu eti ni marafiki zangu. Hakuna urafiki kati ya mwanaume na mwanamke. Huo ni uongo. Namba 11, anayajua sana masuala ya kitandani kwa sababu hiyo ndo kazi yake, ndo ishu yake. Kwa hiyo ni mtundu sana huyo mwanamke, anayajua. Blaza, mwanamke ambaye ni mshamba mshamba, huyo ndo wa kuoa kwa sababu hajapitia kwa wanaume wengi. Huyo ambaye mpaka sijui eti nainyonya. Namba 12, malaya anakupa tendo tu, lakini hana kingine cha kukuongezea wewe kwenye maisha. Hawezi yani hana. Akishakukupa tendo amemaliza, hana kingine. Sasa kama mwanamke wako anakupa tendo la ndoa, hana kingine cha kuongezea kwenye maisha, si bora uwe unaenda kununua wale malaya, unalala nao, unarudi ndani.